Mpira una matokeo yake. Mpira una matokeo yake. Tumepata draw, tunamshukuru Mungu, lakini kwetu sisi Simba tunahesabu tumepoteza. Tumefungwa mechi ya leo. Yaani tunahesabu tumefungwa kwa sababu unapo draw tayari umeshapunguza gepu kutoka kwa mtu na mtu. Kwa hiyo leo tumedraw mechi, ni mpira, tumuombe Mungu basi tutaangalia game zijazo. Yeah.
Tumeona mpaka dakika za jioni bado mlikuwa mko mbele kwa bao 2-1. Makosa ama mistake ambayo amefanya mlinda mlango ameenda kugharimu mechi ikaenda kwa sare. Mbio za ubingwa wa Mwakitalima unazizungumziaje?
Bado ni mapema mno. Hata raundi ya pili hatujaanza. Bado ni mapema mno, tusubiri. Tusubiri, muda utafika na muda utaongea. Simba bado itaendelea kuwa bora na ubora wake. Kwa hiyo tuombe Mungu, niwaambie tu wana Simba waendelee kutulia. Sisi ubingwa bado tunaukimbiza sana tu.
Lakini unaona kama timu inazidi kupoteza pointi mbele ya mpinzani wake.
Sawa, lakini hatujapoteza pointi nyingi. Amefungwa na yeye na amedraw na sisi tumedraw vile vile. Yeah.
Mwakitalima, neno lako kwa barua iliyotoka na uongozi wa Simba kuhusiana na Clatous Chama, una nini la kuzungumzia?
Mimi masuala ya chama tuachie wenyewe uongozi wa Simba Sports Club, wao ndio wamejua, na mchezaji yeye kama kweli alifanya makosa awaombe msamaha viongozi wa Simba Sports Club, na kama kuna lolote basi tuachie viongozi na kamati zote za Simba Sports Club. Yeah.
Tumeona baada ile barua kutoka wanachama mmekuwa watiifu sasa hivi mbele ya chama. Ni kama ukingoni wa chama unaelekea kuisha kwenye utawala wa Simba.
Hapana, kila mfalme ana zama zake. Kila mfalme ana zama zake. Kwa hiyo ukifika wakati wa chama naye basi, kwa sababu walikuwepo wakina MVP Meddie Kagere, alikuwepo MVP Emmanuel Okwi, walikuwepo wakina Justice Majavi, wamepita wengi. Simba bado itaendelea kuwa Simba, na Simba hakuna mtu anayeweza kuwa juu ya Simba Sports Club. Hata mimi mwenyewe siko juu ya Simba Sports Club.
Wakati mmoja kucheza mchezo dhidi ya KMC, stories zilikuwa zimeenea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na Moses Phiri kwamba amevunja mkataba na Simba, lakini cha ajabu watu wamemuona kwenye kikosi japokuwa hakuwa kwenye mchezo. Hizi story kwa nini na zinawaandama sana Simba?
Ndio maana nasemaje, unajua vitu vingine unaviacha kama vilivyo. Kwa hiyo mambo mengine mimi nawaachia uongozi. Mimi kazi yangu ni kuhamasisha watu waje washangilie mpira, ni kuhamasisha watu waipende Simba. Basi mambo mengine wanajua viongozi wa Simba Sports Club.
Kuelekea Kigoma sasa.
Kigoma hakuna mechi, wala Tabora hakuna mechi, tukutane Mapinduzi. Yeah.